A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi ambazo hatuwezi kuzihesabu. Lakini nini la kufanya ila ni kumshukuru Allah saa zote. Mada leo tutazungumza wapenzi, ni mada muhimu ambayo lazima sote tuifahamu inavyotaka. Mapenzi ya kipenzi chake. Mapenzi ya kipenzi chake ni mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana binadamu asiyekiri kuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio mapenzi muhimu na tena muhimu sana, ambaye katupa vingi, katufunza vingi, na ndiye wa kumtegemea, maana yeye ndo alopewa hii risala kutoka kwa Allah. Hatuwezi kumfuata mwalimu mwingine wala kumsikiliza mwalimu mwingine, lakini yeye ndio mwisho wa mitume na risala yake ndio risala yetu. Japo tunaamini vitabu vingine, lakini kitabu cha kufuatwa ni Qur'an al-Karim aliyoteremshiwa yeye, na yeye akatufunza sisi mengi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kasema Surati Al-Imran baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie, qul, yani waambie, waeleze, na ndio mimi na wewe pia tunaelezwa. In kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mnasema na mnakiri na mmekubali kuwa mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah, basi nifuateni mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam niliyokuja nayo, ambayo nitawafunza ili apate kuwapenda zaidi Allah, wa yaghfir lakum dhunubakum, na awaghufirie awasameh makosa yenu. Wallahu ghafurur rahim, na mwingi ya kusamehe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Basi je, tunafuata aliyotufunza? Aliyetufunza mwalimu wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam bilkamil, au tunachagua katika mafunzo yake haya kwetu rahisi, haya kwetu mepesi, haya kwetu yanakwenda kwa maisha yetu, na haya mengine mazito baadaye, au si muhimu? Alichotufunza chote ni muhimu kwetu, na aliyotukataza ni madhara kwetu. Wala yeye alikuwa hasemi kwa kusema kwa ulimi wake tu, lakini ni wahi analetewa, ni habari anapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atueleze. Basi mwalimu gani mwingine utakaye kumgoja? Sote tunahitajia mapenzi ya Allah na pia kusamehewa dhambi zetu. Basi tumpende kipenzi chake zaidi ya yoyote au chochote. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sio tu inatosha kuisha kumsalia. Ukimsalia na wewe unasaliwa na malaika. Ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuomba dua yako na baada ya kumaliza dua yako, dua yako inakuwa sari' na kwa upesi inajibiwa. Lakini haitoshi. Aliyotufunza je? Kuna masomo mengi katupa na mengi aliyotukataza. Na kumdhukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumsalia na kusema unampenda, zaidi muhimu ni kufuata sunna zake ambao ni mwendo wake alivyokuwa akiishi, na kufuata mafunzo yake. Kwa hivyo ni vipi mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu wapenzi, ili tufahamu? Maana tunampenda lakini tunajisahau katika baadhi al-awqat, baadhi ya miezi, baadhi ya masaa. Tunamkumbuka pale tunapotaka sisi wenyewe. La, hataki kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala hajasema msifuni. Anasema nini Allah?
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hivyo tumsalie na tumkumbuke na tumfuate. Allah kisha msifu pia akasema, wa innaka ala khuluqin adhim, hakika wewe ni mwenye tabia njema iliyokamilika. Sifa gani utakayomsifu wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyobaki, ikiwa yeye kishasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa yeye kishachaguliwa kuwa kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa malaika wanamsalia, iliyobaki sisi ni kufuata mafunzo yake, tukapata mapenzi ya Allah kwa sababu huyu ni kipenzi chake, na tukaghufiriwa dhambi zetu. Tuna dhambi nyingi. Hataki pesa zako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa utatoa sadaka ni sadaka yako mwenyewe, na hata ukimsalia mara moja wewe unasaliwa mara 10, basi nani anayepata faida isipokuwa mimi na wewe na mwingine? Hataki mali wala zawadi zako, hataki chochote. Fungamana tu na sunna zake na za makhalifa wake. Yeye aliwafunza makhalifa wanne tunaowajua, Saidna Abu Bakar, Saidna Umar, Saidna Ali radhiallahu anhum na Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Tufuate nini walifunzwa na nini walifanya na nini hawakufanya. Tuwaige wao vipi alikuwa mapenzi yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidna Ali aliyejitolea ni mtoto wa ammi yake, halafu kaoa binti yake, lakini akajitolea nafsi yake kufa kupona ili amnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anafanya hijra ya kwenda Makka. Akaambiwa yeye ndo akajitolea yeye kuwa yeye atalala kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo anajua kuwa kuna njama za kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam na wataingia ndani ya nyumba yake na watamwendea mahala anapolala. Lakini hakuogopa Saidna Ali, akasema mimi bado sitaki kufa, nije niuliwe bure. Akajitolea akalala yeye. Lakini angalia, kwa kuwa alijitolea kikweli kwa nia safi, walivyofungua wakamkuta ni Saidna Ali, hawakumdhuru, hawakumfanya kitu, wakamwacha, maana yule wanayemtaka hayupo. Lakini hii ni nusra kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mimi na wewe hatujaambiwa tulale mahala alipolala ili waje watuue maadui, lakini tumeambiwa tufuate tu, tufuate. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, balaghu anni walau aya walau hadith, zungumza habari yangu, eleza habari yangu, waambie watu habari yangu, hata kama ni kwa aya moja wakumbushe, maana hii risala yeye ndo aliopewa, au kwa hadithi moja niliyoitoa wakumbushe watu. Leo tuko wapi sisi na hizi nasiha za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, aliyekuwa mbora katika nyinyi, anawaambia wanaume, ni mbora kwa ahli yake, kwa familia yake. Leo wako wapi wanaume waliokuwa wabora kwa familia zao? Ila wao wabora kwa nafsi zao, na wabora kwa kazi zao, na wabora kwa pesa zao, ila man rahima rabbi. Hatusemi ni wote, la, hatuwezi kuchanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja akatupa daraja tena baada ya Allah kutupa daraja wanawake. Akasema mwenye kuwa na watoto watatu au mandugu watatu, ma sisters watatu, akawalea Kiislamu, akawalea tarbia Islamia, ameahidiwa aljanna. Mmoja akasema mimi na wawili, ambia hao wawili wawe ni mabanati, wawe ni ndugu zako wanawake. Mmoja asema mimi nina kimoja basi, asema hicho kimoja. Leo tuko wapi kwa tarbia ya watoto wanawake? Si kwa kuwa ya watoto wanaume si muhimu, lakini wanawake wanataka zaidi tarbia, kwa sababu ukimwelimisha mwanamke mmoja utakuwa umeelimisha ulimwengu mzima. Sisi wanawake tuko vipi leo? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitunyanyua daraja. Leo wapi tumejitupa wanawake? Katuzuia tabarruj. Leo tuko na tabarruj. Katuzuia vitu tusifanye, ma eyebrows, hawajib tunazichonga kila usiku na mchana. Matatu tunayo.
Makumbo la nyuma ya kichwa chetu tunayo, mafurushi tumevaa ya ngamia, kucha marefu tunayo, tumeyafuga, tunayaweka. Siku moja itakutoboa jicho lako hiyo hiyo kucha yako. Na mengi tunayoyafanya ambayo tumekatazwa. Tuko tunazidisha nywele kila siku, kutia vipisi na viwigi na mara fresh. Yote tunataka kutafuta urembo, na umeambiwa usifanye hivi vitu, ni laana. Lakini uko umevishikilia, na huko huko unamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku, huko unamsalia kila siku. Vipi, huu si unafiki tu? La, mu'min mu'mina hawi mnafiki, anakuwa mkweli na kufuata haki. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasul fakhudhu wama nahakum anhu fantahu. Anakupeni, wama atakumur rasul, anakupeni, kwani katupa pesa? La, wiratha yake aliyotuachia ni ilmu, ni hayo aliyoyafanya, ni tabia zake, ni mfano mzuri, na sisi tuwe mifano mizuri. Wama nahakum anhu fantahu, na anayokukatazeni, aliyokukataza uyaache. Basi vipi leo, sunna gani wewe mwanamume uliyoipenda isipokuwa sunna ya kuoa, ya kuongeza mke wa pili, wa tatu, wa nne? Wasema mimi nafuata aya kwenye Qur'an, uzuri, fuata. Mimi nafuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uzuri, fuata. Lakini shuruti ziko wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza pia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia amehimiza tufanye uadilifu. Uko wapi uadilifu? Ukisha kumuoa wa pili, wa kwanza anapigwa kiki, hajulikani tena. Watoto wanaachiliwa mbali, unamwachia nani hili jukumu na jukumu lako? Na uko kila siku unamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uko kila mfungo sita, sasa hivi umeingia musim, unasherehekea maulidi, unacheza, unaimba, unafanya. Iko wapi hii sunna yake kuifuata bilkamil? Au inatosha tu ushaoa umemwiga? La. Basi tusome maulidi au tusisome? Utakata we mwenye shauri, lakini sikiliza vipi tufanye badala ya kusoma maulidi. Maulidi si muhimu, maulidi si dhambi wala si thawabu, lakini maulidi yanaitwa bid'a kwa sababu ni uzushi uliokuja kwa juu. Na kwa nini tunafanya ya uzushi na yalokuwa muhimu tumeacha? Kwa nini tunashikilia na kugombana na kuteta na kukatana na kuapizana sababu ya maulidi, ambao si kitu ambacho kitakutia wewe peponi wala kitakukosesha wewe pepo wala kitakufanya nini? La, bid'a ni uzushi, na kila uzushi dhalala, ni kiza, ni balaa, wa kulla dhalalati finnar, na kila anayezua anajikokea moto. Basi nini tufanye badala ya kusoma haya maulidi? Vipi sisi tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkumbuka? Cha kwanza kufanya ni sisi tuingie kwenye sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tumfahamu uzuri, tena tuone kama yeye mwenyewe alisherehekea au hakusherehekea, alihimiza au hakuhimiza. Saa nyingine tunagombana bila ya ilmu. Unashikilia kitu, unakuwa mkaidi, unagombana, unapigana na huna ilmu hata ya sira ya Uislamu hujui. Ukiulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wake wangapi, unabakia he he he, hujui. Watoto wake wanaitwa nani, hujui. Wangapi walikufa, hujui. Alibaki nani kabla ya alikufa yeye, kabla ya alibaki yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka, akabaki nani, hujui. Wake zake ni kina nani, huwajui. Kwa nini alioa, hujui. Na we hodari wa kwanza kusema mimi napenda maulidi na kugombana na ambao hawasomi. Tuache maulidi upande, wapenzi, tuangalie sira yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisherehekea yeye au wake zake waliokuwa wanampenda kuliko kila kitu, au binti yake Bibi Fatima radhiallahu anha kipenzi chake, au makhalifa zake aliowaachia kazi, hal walisherehekea? Maana alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya makarne mangapi? Tafuta history ujue maulidi yalianza mwaka gani, yalianza vipi, alianzisha nani.
Halafu tena ukae kushindana. Bila ya ilmu usishindane, unajitia kwenye balaa. Kwa hivyo vipi basi yalianza mambo haya na waanzilishi ni kina nani? Nalianza wapi? Taka kujua kitu kabla hujakifanya. Sala tunaijua vipi iliteremshwa, zaka, haji, yote. Na hata ya sunna, tunasali sala za sunna tunajua katuhimiza. Tunafunga funga za sunna tunajua katuhimiza yeye. Hazimo kwenye Qur'ani. Haujaambiwa wewe ufunge kila Jumatatu na Alhamis, hujaambiwa ufunge ayyamul baydh, haujaambiwa usali sunna za dhuhur, sunna za alfajir, sunna za wapi. Lakini haya yote ni mafunzo yake, wala hatuwezi kuyakataa, tunayafanya. Lakini wapi alipohimiza kuwa munisherehekee mi siku yangu nilozaliwa? Ikiwa yako mwenyewe binafsi. Kiislamu hakuna kusherehekea birthday. Imefika mwaka mtoto wako umemzaa, jiulize umemlea vipi mwaka mzima? Umemfunza nini? Muamala wako vipi wewe na huyo mume wako na wewe na huyo mke wako, mumelea vipi mtoto huyo? Au wewe umefika miaka 30, 40, 50, 20. Jiulize ulioyafanya yanamfurahisha Allah? Ulioyafanya umetanguliza khair wala shari? Wewe uko unachoma mishumaha na kununua makeki na kukata keki na kupiga ngoma na kufurahikia na mazawadi, na kumbe mwaka mzima wewe uliufisidi, kuswali hukuswali, kusoma hukusoma, khairi hukufanya. Alafu unasherehekea kuwa Mwenyezi Mungu akupa mwaka mwingine na mwingine unakuja. La, usifuate tu kusema watu wanafanya, wazee wetu walifanya, kwani ni wajinga wao? Hatusemi ni wajinga. Sisi mangapi tulifanya makosa, leo tumeacha, maana tumejua ilmu kikweli. Walisema Mayahudi zamani vipi wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wote kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mitume yote imekuja na tauhid. Walivyoilingania tauhid, wale watu wakikataa wakasema, vipi tutaacha miungu yetu 10 tuabudu Mungu mmoja? Haiwezekani. Hii miungu ya babu zetu, lazima tufuate mambo ya babu zetu. Na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja Makka analingania tauhid, wanamwambia hatuwezi kuacha miungu ya baba zetu. Ami yake anafariki, wanamjia wale makafiri, wanamkalia, wanamwambia utakubali kupiga shahada uache miungu ya babu zako? Kwa hivyo walikuwa wakaidi, wakasema hatuwezi kuacha masanamu. Na sisi leo tunasema babu zetu walisherehekea maulidi, bibi zetu walisherehekea maulidi, maarafmin walisherehekea maulidi. Wazee wetu zamani hawakuvaa vizuri, leo sisi alhamdulillah. Hawakufanya mengi ambayo sisi twayafanya, si kwa sababu wao ni wajinga, la, mara nyingine ilikuwa hawajayajua. Lakini leo tushajua kuwa kuna mambo bora ya kufanya kuliko kukaa na kusoma maulidi. Kwa nini hatufanyi haya? Na siku ile ile siku labda tutazidisha kukumbushana, lakini ni mwaka mzima unaoishi, kwa kila dakika umkumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyokufunza. Huyu ni mtume wa rahma, huyu mtume wa mapenzi, huyu ni mtume ambaye atatuombea kesho ya Umul Qiyama. Wewe unamkumbuka mwaka mara moja basi, aliyokufunza hutaki kuyafuata? La, haijakuwa. Ukisema unamkumbuka Rasul sallallahu alaihi wasallam hiyo siku, kwa nini ungoje mpaka hiyo siku? Unayeweza kumkumbuka kila dakika, hujakatazwa. Na njia bora ya kumkumbuka ni kusoma, nasema sira yake, kujua aila yake, sunna zake, mwendo wake, vipi aliishi na watu, vipi aliishi na hao waliokuwa bado ni makafiri, hawamtaki, maadui, aliishi nao vipi, mambo yake. Yeye alikuwa ni Qur'an inaotembea kwenye soko, khuluq yake al-Qur'an. Na leo Qur'an ile ile tunayo mimi na wewe. Vipi khuluq zetu, vipi tabia zetu, vipi muamala wetu na nafsi zetu, alafu na watu. Wewe unadai unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, uko muongo, unafitini, namima walghiba, Riba unakula, sijui balaa, ugomvi, vita, unakata arham zako. Ye hakuwakata arham zake, hata bado walikuwa hawajakubali, lakini hakuwakata. Kwa kila siku huko nagombana. Kwa hivyo aliyofanya tuyajue na aliyotuhimiza tuyajue, na mabaya aliyoyaacha pia, kwa nini alikuwa hayafanyi tuyajue, na si tujizuie. Mangapi katika aliyotufunza tunayafanya na aliyotukataza je? Basi zua mengine pia, maana katufundisha na hii kawafundisha wanaume na sisi wanawake mara nyingine tunasali misikitini. Katufundisha tusali rak'atain tahiyatul masjid. Basi weka mahodari, waambie watu musali jamaa tahiyatul masjid, muisali jamaa. Unaweza? Ukiambiwa hivyo utasema itakuwaje, haiwezekani. Sasa mbona unazua vitu vingine unavifanya? Na mbona unakataa aliyokufunza mengine huyafanyi? Basi zua na hii, ingia ndani ya msikiti utangaze, kuanzia leo lazima tufanye tahiyatul masjid jamaa. Au kuanzia leo lazima kila Jumatatu watu wote wafunge, kila Alhamisi wote wafunge kama Ramadhani, au kila siku tatu katika mwezi ayyamul bayd sote tufunge. Toa hiyo amri, fanya. Hautaweza, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo havikufanywa faridha. Yeye katufunza ili tupate sisi thawabu, ni special offer hizi. Wengi hawasali, hawafuati amri za Allah, lakini maulidi ni ibada kwao. Ikisha kufika huu mwezi unakuta watu hawawahi, mawagharama, kukopa, kufanya, kukusanyana. Sira inasoma kidogo, lakini akthar shay watu ukiweka ile nia kwa unasherehekea hii siku kwa ajili ya hii siku, basi ile yote haifai. Ukifa hutaulizwa habari za maulidi ulisoma au hukusoma, lakini utaulizwa ibada zako, wema wako, na utaingia peponi kwa rehma za Mwenyezi Mungu, birahmatillah. Kwa hivyo nasi tutoe rehma zetu kwa kila kilichoko duniani, watu, wanyama, Waislamu, waliokuwa si Waislamu, rehma zetu tuzitoe. Mwenyezi Mungu anawarehemu wote. Kwa hivyo wangapi wanafanya dhulma kwa watu, tena ni wakubwa wa maulidi? Hal sisi mapenzi yetu ni makubwa kuliko makhalifa zake, wake zake, watoto wake? Basi sherehekea mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku, kila dakika, kwa kufanya aliyokufunza na kuacha aliyokukataza. Jikurubishe mapenzi yako. Ukimpenda binadamu mwenzako unamfanyia yale ya kumfurahisha. Aliyotufunza yote yako wazi, aliyekuwa akifanya pia alokuwa akifanya yeye yote yako wazi. Nasema kufunga Monday na Thursday, siku tatu, sala ya dhuha, sala ya tarawih, sala ya witri. Au alisahau kutuhimiza kuwa mimi nilizaliwa siku fulani, ikifika sherehekeeni birthday yangu? La, hakusahau. Ni kitu hakina maana. Kwa hivyo wala haina faida watu kugombana kwa jambo hili. La kufanya ni siku kuhimizana mazuri. Hiyo siku tuhimizane mazuri na tukatazane mabaya, na kubwa zaidi ni kila mmoja wetu atimize ibada zake. Leo ndugu wameteta, wamegombana. Leo marafiki hawasemi. Leo balaa zimeingia mjini, watu wanatukanana. Nini sababu? Maulidi sio sala. Sijamuona mtu anatukanana wala anagombana kwa ajili wanaume hawendi kusali jamaa. Akagombana na mtu, kwa nini huingii msikitini ukasali jamaa? Kwa nini umekaa nje? Wala hatugombani mwanamke akamgomba mwanamke mwenzake kwa sababu hajavaa vizuri, anafanya tabarruj. Bado atamwambia umpendeza, mashallah, mzuri, umpendeza. Leo tunagombana kwa kitu ambacho hakina maana. La, tusikatane. Allah subhanahu wa ta'ala anasema surati Hujurat, innamal mu'minun ikhwa faaslihu baina akhawaikum, waumini wote ni ndugu, ni wamoja, basi patananeni, mupatane katika yale mambo ambayo mmekhtalifiana nyinyi ndugu.
Waumini ni ndugu, basi pataneni. Kukitokea mushkila baina yenu isiwe sababu ya ugomvi na kukatana. Basi mbona tunakatana na vita vimezidi? Sababu ni maulidi, wala sio jambo jingine. Inasikitisha sana. Vipi watu leo wako hala hii? Hamna namna ya kumaliza mushkila huu. Wengine ndugu wamekatana, wengine majirani, sababu ni mushkila huu. La, tumeufanya uwe mushkila, lakini si mushkila. Tumehimizwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam kufuata majalis dhikr ili tupate ilmu, thawabu zije kwa wingi, dhambi zetu zisamehewe, dua zetu zijibiwe, tupate rehma za Allah na utulivu, malaika waje wawe pamoja na sisi. Lakini illa man rahima rabbi, anayekimbilia majalis kama hizi. Na yeye akatuambia, anawaambia masahaba, mkipita kwenye maraudha min riyadhil janna irtahu, kaeni mufurahi, pumzikeni. Wanamuuliza ni yapi ya Rasulullah? Asema majalis dhikr. Kuta watu wamekaa kwa ajili ya Allah, nanyi kaeni. Lakini leo istihza zimezidi. Wamezidi mambo hayo hayo tu. La, ukialika kikao cha tarab hakuna mtu analalamika, nyimbo hizo hizo, kuku kapanda baskeli, Bikidude na sijui kafanya nini, Shakira sijui kafanyaje. Na kama hazijapigwa nyimbo hizo unahisi watu wanazihimiza, mbona hamjapiga nyimbo hizi? Ni zile zile. Lakini maneno mazuri ya Allah tutaka yaje mengine kila siku? La. Kwa hivyo tuzifuate majlis kama hizi. Mbona hatuzifuati illa fi Ramadhan? Na yale tunayoyasikia tunaona taabu kufuata. Unakwenda kusikiliza, lakini ukiondoka pale wapi unakwenda, nini unafanya? Sasa ni mimi na wewe, vipi utaonyesha mapenzi yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli? Mwezi mmoja kwa mwaka mzima au kila siku katika umri wako? Wewe ndio mwenye kukata shauri, wewe ndio mwenye kuchagua. Sio huyo mwalimu anakuita unakwenda, wala sio ndugu, wala sio mume, wala sio mke, wala sio yoyote. Amua unataka kumfuata Rasul sallallahu alaihi wasallam na kumkumbuka kila siku unavyoishi duniani, au inakutosha mwaka mara moja kwa mwezi mmoja bado. Inshallah mwezi huu mzima wefuata kila maulidi anakosoma. Is that enough? La, haitoshi. Maana hujui kama wewe utaishi mpaka mwakani tena ije wakati kama huu. Lakini kila ukiamka na kila ukikaa na kila ukizunguka na kila ukitembea na kila unalolifanya unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila unalolifanya jiulize nafsi yako, linamridhi Allah? Likimridhi Allah, ujue na Mtume sallallahu alaihi wasallam kalihimiza hili na atafurahi. Tufikirie wapenzi, ingekuwa leo Mtume sallallahu alaihi wasallam atarudi mara moja fi dunia, anauona huu umma vipi uko, anaona wanawake vipi wako, anaona mambo vipi yanafanyika, anaona majumba yetu vipi yanawaka moto na kuungua. Vipi angekuwa hala yake? Hala angekuwa kwenye furaha? La. Kwa hivyo tumfuate kwa kufuata mambo yake na mafunzo yake, sio kufuata kwa kungojea sherehe fulani mahala fulani au watu wamekusanyika wanamsalia na wewe unamsalia. Ukiwa peke yako je? Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzindue, tutafute ilmu ya sawa kwenye dini yetu ili tufanye ya sawa. Usifuate tu holela holela, fulani afanya na mimi nitafanya, fulani ansema na mimi basi nitafuata. Huyu fulani ni nani wewe kwako? Ikiwa ni ahli dhikr, umeambiwa wafuate, umeambiwa waulize. Basi usifanye tu kijinga. Wamejaa mashekhe, waulize, wakupe njia, wakupe namna ya kufanya na wakueleze ni kweli si kweli. Usifanye tu kijinga kijinga. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.